Wasikilizaji wa kipindi Rudi Nyumbani, karibu tena kwa makala yetu ya leo. Na kwa leo tunafanya emission special ambayo tunajibu kwa maswali fulani fulani ambazo mnatuuliza kwa kawaida kwa ma message zenyu, na tunashukuru sana wale watu ambao wanajibu kwa message zetu kawaida. Na kwa kipindi hiki tutampokea Country Director wa Bridgeway Foundation hapa mjini Congo, na atajijulisha kwenyu. Karibuni.
Asante sana Zawadi kwa kunipokea. Mi ni Sekombi Katondolo JR, gizi ulisema niko chef de mission ama directeur pays wa Fondation Bridgeway mu République Démocratique du Congo.
Baghalha bethu banzwa, munanzire imwalhwa omo bithunga ebyobutsumbuttsumbu? Okwilwa lino kyinathokekene. Kundi omwa kiro kya 20 oko mwisi owomwenda, egavumenti eye Congo neye Uganda nabalhasi abe Congo kutse FARDC nabalhasi abe Uganda kutse UPDF babirihambana buke bwa kuboko omo procedure operationnelle standard kutse SOP omo namna eyerithamba nabandu abakalhwa omo bithunga bino. Mwase butsire rubagha eyiri abalhasi kutse abapolisi bakendibakokya obutsira mbugha. Ono nimulhaghe owekyithunga Bridgeway.
Asante, na tunaanza mara kwa moja na swali la kwanza, na ni msikilizaji wetu ambaye anauliza yafuatayo, na nataka pia nijulishe kwamba kwa ajili ya usalama wa wasikilizaji wetu hatutasoma majina na hatutajulisha namba zao. Na swali la kwanza linasema: jambo, nasikiliza kipindi na habari kutoka kwa Lieutenant Colonel Hazukay ni habari mzuri sana. Nadhani itakuwa mzuri kupanua hii kipindi ku radio zingine mu eneo yote, kwa sababu kuko batu mu maperiferi benye biko na comprehension tofauti na banawazaka ADF ni gouvernement tu. Na ndugu director, unaweza kutuambia nini kuhusu hii swali ya ndugu yetu?
Tunashukuru msikilizaji wetu kwa hii swali yake kwanza na maoni yake, kwa anasema tupanue kipindi hiki katika eneo za mingi. Ni kweli kwa sasa kipindi Kirudi Nyumbani kinapeperushwa kwa radio 10 zenye ziko mu zone yenye iko affecte na ma atrocité za ADF. Ni radio zenye ziko mu territoire ya Beni, mu Nord Kivu, mu ville ya Butembo na mu ville ya Beni, na mu Ituri iko mu territoire ya Irumu na territoire ya Mambasa na ville ya Bunia. Na ni radio communautaire Maendeleo yenye ina emettre ku 101.5 MHz mjini Mbau, Radio Tele Maendeleo ku 87.7 mjini Eringeti, Radio Tele Espoir ku 90.3 mjini Mangina, Radio Tele Bulongo 105.8 mjini Bulongo, Radio Mega Beta FM ku 90.0 MHz mjini Kamango na Radio Communautaire Imara RCI ku 94.7 mjini Kyondo, Radio Upendo Kivu 95.8 MHz mjini Butembo, Radio Télé Espoir 91.06 MHz mjini Beni, Radio Télé Communautaire Babombi RTCB ni mjini Biakato, Radio Communautaire Amkeni 90.0 MHz mjini Mambasa, Radio Communautaire Tuendeleye 104.0 MHz mjini Komanda, Radio Communautaire Amani RCAC 92.7 MHz mjini Idohu, Radio Tazameni Kristo RTK ku 90.0 MHz mjini Ndalia, Boga na Chabi, na ya mwisho ni Radio Communautaire Kandipe 98.8 MHz mjini Bunia. Hizo ndio radio zenye zina diffuse emission hii. Voilà programme ya maradio. Donc tuko tunaendelea kuangalia gizi ya kuongeza manombre ya maradio. Merci beaucoup juu iweze fikia kwa watu wa mingi. Ile ni ngambo moya, na ngambo ingine hii emission inakuwaka distribue mu magroupe WhatsApp, iko publie ku YouTube kubale benye biko na accès ku internet. En tout cas muendelee kuendelea kutelecharger na kusikia na kutupatia bien sûr maoni yenu. Na à part ça, tuko tunaendelea gizi ya kuidiversifier, tuangalie kama tunaweza weza Kupata iwezi fikia ku batu ba mingi. Donc asante sana kwa ile maoni. Batu wanawazaka ADF ni gouvernement tu. Bon, na njo maana tuli penda tufanye émission ni juu ya kuonesha batu kama gouvernement ya Congo pamoja na gouvernement ya Uganda biko wanapiganisha ADF. Hawezi jipiganisha we peke, hapana. Gouvernement njo yenye iko napiganisha sana ili ba ADF baishe. ADF haiko ku gouvernement hata moya. ADF ni groupe rebelle yenye iko radicalisé, iko basé ku idéologie islamiste radicale. Donc batu basikuwa nawaza se kama ADF haikwake na objectif, iko na objectif ni kufanya batu yote bakuwe Waislamu benye msimamo mkali, cela par force, njo banaita jihad. Biko natumikisha mu terme technique yenye banaitaka extrémisme violent. Donc ADF iko na haiko gouvernement na haiko MONUSCO na haiko FARDC na haiko, hapana. ADF ni kikundi kia barebelles kenye kiko lié ku État islamique Syrie na Irak. Voilà.
Asante. Na mbele tupite kuswali ya pili, ulimentionne kama bateza fata hii kipindi ku YouTube na mtu akipenda kuifata ku YouTube anapaswa fanya ai?
Unatafuta à partir ya moteur ya recherche ya YouTube, unaandika Rudi Nyumbani, utapata maepisode zote. Saa hii tuko kwa episode 23, maana hii yenye tuko tunasema ndani ni episode 24. Na kama unapenda tukupatie émission wala uko unaipata ku SMS, c'est possible, unatuandikia tu ku numero yenye c'est sûr que utasema na njo à partir ya pale tunaweza kutumia na we episode kwako kunyumba, unaendelea kuifata saa ni saa yenye uko disponible wala saa unataka.
Asante sana, tutapana numero mwi kipindi. Na swali letu la pili ndiyo umeshawahi gusia hii kidogo, me kuna mtu anauliza kusema jambo, ADF iko kweli?
Ndiyo, ADF kwa kweli juu kwanza sie peke bakaaji ba mwa hii zone tunaionaka na tunaiua juu banakuya tuua kila siku. Donc ADF iko ni kweli. Sasa ukasikia bien hii question yake ni sasa kusema eske tu vraiment bana existaka wala ni kope tu ya batu mwa hivi. ADF haiko kitu ya kukamata kama mchezo juu njo kikundi mwa inaua batu ba mingi sana Mkongo. Ayo njo kikundi ya kwanza inafanya atrocité za mingi. Déjà mwezi ilipita on a enregistré près de 210 cas ya matuerie ya maattaque yenye ilikuwa commis par l'ADF. Donc ADF inaexiste na gizi nilitoka sema hapo kunapita miniti kidogo, objectif yao ni kufanya batu yote bakuwe Waislamu benye msimamo mkali. Hata kama uko Muislamu mais hauna msimamo mkali, seke kwa ADF banakuconsidérer na wewe sa adui. Donc ADF ndiyo iko na inaexiste na iko na chaîne ya commandement. Tunajua kama amir wabo mkubwa wabo njo Musa Baluku, tunajua kama Lukwago naye iko parmi ba commandant, tunajua kama Abu Wakasi iko parmi ba commandant, tunajua kama biko na chef mwenye ye kazi yake ni kupunir batu kama unafaa makosa kule kwabo, biko na chef mwenye ye njo chargé wa coopération extérieure panisha. Kweli ADF iko na structure iko connue, na njo maana tunaambiaka batu bapokee batu wanatoka mu ADF juu bale njo banatupatiaka information ya kweli ya kuyua nani njo iko nafanya rôle gani kule. Hii tunaifanyaka à travers ma appui yenye tuko tunafanya pasi moya na gouvernement ya Congo na FARDC na UPDF.
Pata matabishi mpaka dola milioni 5 kwa habari kuhusu kiongozi wa ADF MTN DRC Seka Musa Baluku. Ikiwa una habari kuhusu Baluku, tuma barua fupi ama SMS na kihini hiki tuzo kwa haki kwenye Telegram, Signal ama WhatsApp kwenye nambari ifuatayo +1 20 27 02 78 43. Narudilia tena +1 20 27 02 78 43. Ujumbe wako utabaki wa siri, unaweza kustahili matabishi.
Asante, na mi nafurahi gisi unagusia ile question ya kupokea batu. Nilitaka ni remercier particulièrement wasikilizaji wenyewe walitujibia récemment kuswali ya kujua namna gani wanawapokea watu ambao wanarudia kutoka huko. Na swali letu la tatu, kuna msikilizaji anauliza, anasema: jambo mwenyekiti, Ni msikilizaji wa kipindi Rudi Nyumbani. Ninapendezwa kila mara na hiki kipindi, kwa hiyo mtusaidie kutuongezea mada zingine ili tuelewe zaidi. Najiuliza kila mara kuhusu recrutement ya ADF.
Ah, ndiyo, hii ni question iko ya maana sana. Mada ama mathèmes ni kwenu na nyie basikilizaji wetu kutuambia kama mnapenda tuongelee nini. Unaweza sema ragizi hapa unatuambia juu ya recrutement. Tunaweza rudilia par exemple, tulishasema juu ya recrutement, mais tunaweza rudilia tena mara mingi juu ya kusema namna gani ADF na recrutaka. Alors jusque là tunajua kama kuko 3 à 4 méthodes ya recrutement ya ADF. Kwanza ni kukidnapper, isa tunayua banafika banatake mungini, banakidnapper watu wala banabare njia banakidnapper watu. Ile ni modèle ya kwanza ya recrutement. Modèle ya pili inakuwaka par ruse. Banaweza kuya banakwambia seme no, njo vile niko na rafiki yangu mwenye atakusaidia juu uko mu crise, uko njala, anakwambia no, utenda soma masomo par exemple mapays za Kiarabu. Sasa kwambia vile we unawaza que non, ni kweli utenda soma masomo, anakwambia mais tutapitia Kampala. Mtu mwenye iko par exemple Goma, tunayua njia ya Kampala ni kwenda direct, unapita kama ni Rwanda wala Bunagana unaenda. Mais atakwambia se non non, si tutapitia tu Kasindi, tupande kwanza Butembo kisha tupande tuende Kasindi. Sasa unafika munjia anakuingiza mpori. Wewe ulikuwa hauyuko huko unaenda, anakuambia sasa tuende una kwanza mtu hapo. Ile ni modèle ya pili par ruse. Inaweza kuwa tena mu sens ingine, anakuambia se no, niko na bapartenaire yangu wanakuwa kainje, njo vile walikutumia franga uanze tumikisha moto yabo, wala uanze fai business ufungule kioske, wala kioske wala ufungule cabine ya maunités. Alors we huko unawaza unapata kazi, kumbe ile cabine ni ya ADF, kumbe ile moto ni ya ADF. Kisha unasikia wanakana kuambia se no, ututumie chakula par exemple, wewe mulifungula kabutiki, wewe unakamata unafunga kama ni machumvi, unafunga kama ni mafuta, unafunga fasi moja, anakwambia so tutakutumia mtu atakuya pale na moto ubibebe, kumbe na ile moto nayo ni ya ADF. Kisha nakutumia franga ku téléphone, wewe unawaza que ah, ni partenaire, no, ni mtu mwenyewe tunatumika naye, juu ndio alikupatiaka franga za kwanza mo commerce, kumbe ni ADF uko natumika nayo. Donc ile nao ni mode ingine ya recrutement par ruse. Alors kuko batu wanakuwaka recruté vile kutumika na ADF na d'une manière inconsciente, hayui kama iko natumika na ADF. Ndio maana tunaambiaka watu kufafanua mzuri mtu mwenye uko natumika naye. Bengine wanaweza kuwa nakwambia se no tu mwele ile mode ya recrutement par ruse, wanaweza kuambia no, njo vile tunawabeba mwende mtumike mumine o Biakato, Biakato kuko mine o, wala mwende mtumike Eringeti mumine o, wala mwende mtumike Manguredjipa mumine. Unaenda jikuta que hauende tumika mumine, unaenda jikuta ko mu camp ya ADF ushanza uwa batu, ushanza beba mabunduki. Alors ingine mode ya recrutement toujours, bon, à part tushasema juu ya kidnapping, tushasema juu ya ruse, ingine mode ya recrutement inakuwaka volontaire. Kuko mutu mwenye anayua effectivement kama anaenda mu ADF, baisha mu yaza mukichwa que biko wanafanya jihadi, biko wanapigania dini, njo vile ajiunge nabo aende apiganie dini. Juu ukakufa na uko unafanya jihadi, watakupatia babikira ba 10 ama babikira ba 72. Tunajua ile yote kama ni bongo. Donc ile yote ni parmi ma mode ya recrutement yenye ADF inatumikishaka. Donc tuishasema ya kwanza ni kidnapping, ya pili ni ruse na ya tatu ni volontaire. Donc voilà les trois modes ya recrutement ya ADF, na tunaweza rudilia tena na mifano za mingi kuhusu hiyo mode ya recrutement.
Asante sana kwa majibu hayo. Tunasikia kama mode za recrutement za ADF ni kidnapping na ruse, na ya tatu ulisema ni Ni volontaire.
Volonté.
Alors batu wakwe prudent avec ma proposition zenye hazifanye sens. Tunaendelea na swali lingine linasema, ni kwa français, linasema: bonjour chef, merci beaucoup, c'est la première fois de suivre votre émission. Je suis très content de son contenu. J'aimerais avoir le programme de diffusion. Ama niseme kwa Kiswahili, jambo mkubwa, Ni mara yangu ya kwanza kufuata hiki kipindi na ninafurahia konteni yake. Ningependa nijue programu ya hii kipindi.
Asante sana. Kipindi comme j'ai dit tantôt, iko diffusé ku Radio Kumi pour l'instant. Donc hii émission inakuwaka diffusée ku Radio Moto Oicha chaque mercredi 20h30 à 21h juste et les dimanches, rediffusion le dimanche de 9h juste à 9h30. Ku Radio Espoir Mangina ni vendredi 20h juste à 20h30 na mercredi 6h juste à 6h30. Ku RTGB Beni ni vendredi 19h juste à 20h juste et mercredi 8h30 à 9h juste. Ku Radio communautaire Amani pale ni mjini Boga ni vendredi 18h juste à 18h35 na mercredi 7h40 à 8h15. Ku Rwenzori Voice Radio Mutwanga na Bulongo ni vendredi 19h juste à 19h30 na mercredi 7h juste à 7h30. RTNC Beni ni vendredi 17h juste à 17h30 na mercredi ni 7h juste à 7h30. Ku Radio Kandipe Bunia ni vendredi 20h juste à 20h30, rediffusion le mercredi 7h30 à 8h juste. Ku Radio Référence Komanda ni vendredi ni 19h30 à 20h juste na mardi rediffusion 7h juste à 7h30. Njo programme ya diffusion ya hii émission kuma radio partenaire zetu zenye tunatoka sema hapa. Njo programme tunakupatia. Alors tunatafuta anza deja nikizani à partir ya semaine prochaine tutaanza ma production za manita ma teasing ya kuanza sema mbele kama mufate siku fulani kusaa fulani ku radio fulani mutafata émission yenye itasema juu ya item. Donc merci sana kwa hii question juu inatupermettre kuyua ginzi ya kwanza fanya publicité ya maémission mbele zitoke. Na gizi nilisema tena hapo mbele, kama unapenda ufate émission unaenda ku YouTube unaandika Rudi Nyumbani, utapata maémission zote zenye zishakuwa produit. Na kama unapenda tukutumia ku telefone yako, unatuambia tugizu umetuandikia hii message hapa, unasema mie mi nataka munitumie émission ya Rudi Nyumbani, na tunaanza kutumia hayo kwali moya.
Asante sana. Na swali lifuatalo linasema, jambo nauliza, mnapokea wanaotoka mikononi mwa ADF ama na wenye kuamua kuacha silaha munjia mbalimbali?
Asante sana kwa hii question. Ku Bridgeway tunapokea batu banatoka uniquement mu ADF. Juu ni programme yenye iko pale juu ya kupiganisha ADF, lakini tunatumika fasi moya na PDDRCS, programme national ya gouvernement congolais juu ya désarmement na stabilisation. Alors kama uko na mutu ama unayua mutu mwenye alikuwa mkikundi kinaokumiliki silaha anataka atoke, ni facile soit unaambia PDDRCS batampokea, mais kama unayua ki alikuwa mu ADF ile unatuambia sie tutajoccuper na situation yake à travers ba partenaire le gouvernement congolais, à travers le FARDC, à travers l'UPDF. Bridgeway tunajifocaliser uniquement sur la question des ADF juu tumalize ADF. Mais kama ni mtu mwenye alikuwa mu groupe armé ingine ni kupitia ku PDDRCS mwenye naye ni partenaire wa Bridgeway.
Asante. Na swali la mwisho linasema, swali langu ni hii: namna gani jeshi la Uganda UPDF na jeshi la Congo FARDC wanaweza kumaliza mzozo la ADF? Na kwa sehemu nyingine Uganda imetajwa kama chanzo cha mzozo kwa sehemu zingine za Congo.
Aha, jua nini mutualisation ya force? Tunasema mutualisation ya force ni ya maana sana juu ADF d'abord tunajua kwanza kama ni kikundi kilianzaka, objectif yabo ilikuwa kupiganisha gouvernement ya Uganda. Donc bamingi bachef ba ADF ni Baganda. Hawezi piganisha mutu mwenye unayua kwao na hauna mutu wa kwao. Donc njo maana na gizi banafanyaka opération zabo banapigaka Congo na Uganda na récemment balipiga Nairobi, balipiga Tanzania, basha na batapiga Rwanda. Njo maana tuna préféraka kuwa na approche iko régionale.
Ndio maana tunawaza kama UPDF inafanya kazi ya mzuri na itaendelea kufanya kazi ya mzuri pamoja na FARDC juu baweze kumaliza ADF. Na ile kusema kama fasi moya UPDF iko na Congo na fasi ingine haina Congo, sijue kama ni maallegation zinatoka wapi. Juu tunayua kama mpaka saa hii UPDF iko invité wa gouvernement congolais. Donc na ile njo yenye tunatumika kwayo, juu tunayua kama tuko tunatumika na jeshi na serikali ya Congo pamoja na serikali ya Uganda yenye iliitwa. Haiko kusema balijileta, haiko kusema wao balijikaza, haiko ni gouvernement ya Congo njo ilibaita bakuye tuendelee tutumike pamoja juu tuweze piga ADF.
Wandugu wapiganaji, je, mnataka kuacha safu ya wale wanaoua na kurudi kwenye maisha ya kiraia? Sasa inawezekana. Serikali za DRC na Uganda zilitia saini tarehe 20 Septemba mjini Kinshasa taratibu za kawaida za uendeshaji SOP kwa kifupi. Haya yanalenga matibabu ya watu walio au wanaoshukiwa kuwa wa vikundi vya kigaidi, vikosi hasi au vikundi vyenye kumiliki silaha mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Operesheni hii itatekelezwa na vikosi vya jeshi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Uganda UPDF. Nenda bila woga kwa wanajeshi au maajenti wengine wa huduma za usalama kwa usaidizi wako. Huu ni ujumbe kutoka Bridgeway Foundation.
Asante. Comprehension ni kama UPDF iko Mkongo par invitation ya gouvernement yetu. Ndugu msikilizaji, tunashukuru sana kwa maswali yenyu. Asante sana kwa kutuandikia, na ukiwa na swali lolote ambayo inahusu ADF ama ADF, ikuwe swali ama ikuwe maoni fulani, utatuandikia kwa namba hii 09 81 81 18 16. Narudia 09 81 81 18 16. Asante.
Shukrani.